Kukataa kwamba mimi nakataa. Sasa hivyo vitu usipovikataa, shetani anavitumia kuliaibisha kanisa. Anavitumia kuliaibisha kanisa. Usipovikataa hivyo vitu, shetani anavitumia kuliaibisha kanisa. Kwa mfano, uzinzi. Usipoacha uzinzi, shetani anautumia kuliaibisha kanisa. Hasira usipoiacha, shetani anaitumia kuliaibisha kanisa. Maana kuna siku unapiga mtu, anashangaa mnapigana mahali, anashangaa mnapigana. Walokole, angalia mlokole anapigana, kanisa linaaibika. Au mzinzi, kanisa linaaibika. Mwaka fulani, siwezi kutaja hiyo sehemu, ilionekana mchungaji sio mwaminifu. Yule mchungaji, wako wachungaji ambao ni wachungaji wa shetani, manabii wa uongo. Anakuwa mchungaji huku yeye mwenyewe ni mtenda dhambi. Huyo sio mchungaji. Kama mchungaji haishi maisha matakatifu, huyo sio mchungaji kabisa. Huyo sio mchungaji. Mchungaji lazima ye mwenyewe awe ameacha dhambi zote. Aache dhambi zote. Aache ngapi jamani? Aache ngapi? Zote. Ndio mnaona pale kwenye ile Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Soma pale. Mathayo 7:21.
Biblia inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. 22. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Hawa ni wachungaji watenda dhambi, watafukuzwa na Yesu. Watasema, mbona tulikuwa naombea wagonjwa? Anasema mimi siwajui. Wachungaji watenda dhambi, viongozi wa kanisa watenda dhambi watafukuzwa na Yesu. Atawaambia mimi siwajui kabisa, nyinyi manabii wa uongo, toka. Atawafukuza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kulikuwa na mchungaji mmoja, hilo kanisa sitataja. Yeye alikuwa mtenda dhambi. Kumbe anatenda dhambi na mshirika fulani pale pale kanisani. Pale kanisani. Anamchukua dada moja hivi, basi anakwenda. Siku moja akasikia kwamba mzee wa kanisa fulani amesafiri. Akaenda, kumbe yule mke wa mzee wa kanisa alikuwa rafiki yake. Wanapigiana message. Ah, bwana, we mtu mzuri sana, una masikio kama ya ng'ombe. Unaona? Kusifiana sifiana sifa za uongo. Unaona? Pua yako haitoagi kamasi. Mambo hayo. Sema mambo hayo. Sema mambo hayo. Unaona? Hata uani we hujawahi kwenda hata mwaka moja, maana ni mrembo mno. Sema mambo hayo. Unaona? Basi kumbe baadaye habari zikawa zimejulikana. Yule mzee wa kanisa ambaye mke wake ni rafiki wale mchungaji akaona ngoja nijaribu kufanya labda niwape nafasi zaidi. Basi akaaga, hata mimi nasafiri. Mimi nasafiri kuanzia leo sitakuwepo. Basi yule mtumishi akasema ehe, akamwandikia message. Halo. Nasikia mume wako leo amesafiri. Amesafiri.
Basi jioni yule mtumishi akaenda nyumbani kwa yule mzee wa kanisa, akaingia pale. Alipoingia basi tayari wakaanza wanashikana shikana, wanavutana masikio na midomo pale. Na yule mama akawa ametayarisha mdomo wake ukawa mwekundu. Unaona? Yule baba akawa amerudi, maana ilikuwa kama saa 2 ya jioni. Akawa anaangalia. Hasa madirisha yalikuwa yako wazi, akawa anaangalia. Mara wanaongea, wanapongezana, yule anaangalia. Baadaye wakatoka pale sebleni wakaingia chumbani. Wakaingia chumbani. Yule bwana anasikiliza tu. Anasikiza tu yule bwana. Mara ile Mungu huwa anatumia malaika. Waovu wataondolewa kanisani na mchungaji, au wataondolewa na malaika. Kama wakiendelea kujificha, malaika waovu watawaondoa. Na nimewaambia mara kwa mara, kanisa huwa linajisafisha lenyewe. Linajisafisha. Kanisa linajisafisha lenyewe. Waovu wanaondolewa na malaika. Kuna wakati Mungu anachukizwa, anatuma malaika, mtu anafumaniwa. Anapofumaniwa ni Mungu ametenda. Huo nao ni muujiza na wenyewe. Haleluya. Sema ni muujiza na wenyewe. Kwani nyinyi miujiza mtaka namna gani? Wenye dhambi wakibaki kanisani, wazinzi wakibaki kanisani, haliwezi kwa kanisa. Watoke, lazima waondoke. Wataondolewa na wazee wa kanisa na mchungaji. Kama wanafichama zaidi, Mungu atatuma malaika. Mnashangaa jambo la aibu limetokea, ameshang'olewa na malaika. Hakuna majadiliano wala mabishano. Basi sasa tayari akaingia kule chumbani. Mambo ya kufanya baada ya kuokoka. Kuna mambo matatu. Hekima. Bwana asifiwe. Kuna hekima na kuna upumbavu. Haya mambo haya, uwe na hekima, kujihadhari na kufanya mambo kwa upumbavu baada ya kuokoka. Kufanya dhambi kwa makusudi ni upumbavu baada ya kuokoka. Ni upumbavu kwa sababu umefundishwa madhara ya dhambi. Mtu kabla hajafundishwa anakuwa mjinga. Akishafundishwa sasa, anafundishwa ili ajue kwamba hiki ni kibaya. Kama anafanya kwa makusudi, huyo ni mpumbavu. Mungu hayuko radhi na wapumbavu. Imeandikwa, Mungu hayuko radhi na wapumbavu, hatachukuliana na wapumbavu. Anapanga kufanya dhambi, akapanga. Basi wakachukuana, wakaingia kule chumbani, yule mtumishi pamoja na yule mama wa mzee wa kanisa, wakaingia kule chumbani. Yule bwana alijifanya amesafiri, akawa dirishani. Hasa kaanza kupanga, nifanye nini? Nifanye nini? Sasa akawa anapanga jinsi atakavyovunja mlango. Kwamba je, mlango kama mtakuwa umefungwa, nitumie njia gani? Kwa akawa amejipanga, amechukua nyundo ya kilo 5 ya kuvunjia mlango. Kwamba endapo kama mlango watakuwa wamefunga, nitaupiga mlango na nyundo ya kilo 5, kitasa kile, au utasambaratika wote ule mlango. Ukishasambaratika ule wa sebleni na ule wa chumbani nao kwa vile ni nyundo ya kilo 5, lazima nao utabomoka. Bwana asifiwe. Basi kweli yule jamaa akaja. Alipofika akafungua mlango wa sebleni taratibu, akashangaa kumbe ulikuwa haujafungwa. Akaingia sebleni, ukabaki wa chumbani. Alipoingia wa chumbani akaona umefungwa, pole pole na ile nyundo ya kilo 5 aliupiga ule mlango na ile nyundo ya kilo 5, mlango usambatika wote. Yule jamaa aliondoka anakimbia bila nguo. Kweli hii habari nawaambia, na ni habari ya kweli. Walianza kufukuzana na mapanga, na wanakijiji walipiga makelele, wanakijiji Walifukuza siku ile, hata kaptula moja hajavaa yule dada, ye ameachwa nyumbani. Sasa yule dada naye akawa anatafakari kwamba je, wakikamata yule mimi wakirudi si hali ya mambo itakuwaje? Fikiria. Yeye naye akaona aanze kusafiri kwamba wakirudi kule najua mambo yatakuwa ni hatari. Yule bwana alikimbia kijiji kile na alihama moja kwa moja. Na sasa yule mtu alipoona wamekimbiza usiku ule na amekimbia vichakani amekwenda, kwa kuwa alikuwa ni mtumishi wa kanisa. Wananchi wenye hasira usiku ule walichukua mapanga na majembe na nyundo na sururu kubomoa kanisa. Walibomoa kanisa lote usiku ule, lote, pamoja na viti kuponda ponda, yani kila kinachoonekana waliponda ponda usiku ule. Na lile kanisa lilifutwa siku hiyo hiyo, ikawa ndio mwisho. Mambo ya kufanya baada ya kuokoka. Hasa unaitwa upumbavu kwa sababu mpumbavu anakuwa amefundishwa, anafanya vitu kwa makusudi, anatenda dhambi kwa makusudi, anapanga kutenda dhambi. Tumesema hivi ya kwamba kama kijana anataka kuoa, nafasi ipo. Ipo. Hata kama harusi haina chakula, ni harusi. Chakula yale ni mapambo tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama mtu akitaka kuoa ana umri mkubwa, labda pengine kijana ana miaka 100, kuoa ni ruksa. Ibrahimu alioa akiwa na miaka, Sara alikuwa na miaka 127. Sara alikufa akiwa na miaka 127. Ibrahimu alikuwa na miaka zaidi ya 127. Alioa. Alioa tena. Bwana asifiwe. Ibrahimu alikufa akiwa na miaka 175. Ibrahimu. Sara alikufa akiwa na miaka 127. Naomba Mungu awaongezee maisha marefu ninyi mnaomtumikia Bwana. Mwanze kuishi maisha ya miti. Muishi kama miti. Bwana awaongezee mnaomtumikia Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa upumbavu. Yaani hivi mnavyofundishwa, mnafundishwa akili. Mnafundishwa kuwa na akili. Mnafundishwa hekima. Baada ya kuokoka, mambo ya kujihadhari. Usitende dhambi tena kama umeokoka. Usitende dhambi tena. Jambo lingine, uwe mwombaji baada ya kuokoka. Uwe mwombaji ili shetani asikutawale tena, wachawi wasiwatawale tena, mizimu isiwatawale tena, tamaa mbaya isiwatawale tena. Tamaa mbaya unaikataa, kwamba hii mimi nimeikataa. Unakataa tamaa mbaya, unaikataa. Mambo ya kuangalia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kama ulikuwa na hasira, usipigane tena. Hayo ni mambo ya kuangalia. Usitukane mtu tena, maana hasira inakaa moyoni mwa nani? Moyoni mwa nani? Mpumbavu. Mpumbavu ndiye anayekuwa na hasira. Mmeliona liliandikwa? Si mmeliona au hivi mmeliona vizuri? Rudia tena pale, ni Mhubiri tumesoma sura ya 7 mstari wa 9. Rudia tena pale. Mhubiri 7:9. Kama hujaliona vizuri. Mhubiri 7:9. Rudia tena.
Mhubiri 7 mstari wa 9, Biblia inasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Mpumbavu. Mtu ukiona nakasirika ovyo ovyo ni mpumbavu, imesema Biblia, asema Bwana majeshi. Ni mpumbavu. Kukasirika kasirika ni upumbavu. Unashangaa amepiga mke, kampiga mke, wanapelekana kwa balozi wa nyumba kumi, wamepigana, wanapelekana gerezani, polisi. Wapumbavu Wanapelekana polisi kwa ajili ya kupigana. Hasira inaanza ndani. Hasira haitokaje mdomoni hata mara moja. Dhambi haianzi mdomoni, inaanzia moyoni. Chanzo cha dhambi ni moyoni, yanaanza mawazo, mwisho kinakuwa kitu kamili. Hayo ni mambo ya kuangalia. Sasa we baada ya kuombewa umepona, itakubidi uwe mwombaji siku zote ili usirudiwe tena, ili yale magonjwa yasikushike tena. Itabidi uwe mwombaji miaka yako yote, utakuwa mwombaji. Utakuwa baada ya kuokoka, mambo ya kuangalia, uwe mwombaji mambo yako yote, uwe mhudhuriaji wa ibada miaka yako yote mpaka siku ya mwisho. Sema mpaka siku ya mwisho, mpaka siku ya mwisho. Unakuwa mhudhuriaji wa ibada mpaka siku ya mwisho, mpaka siku ya mwisho. Kwa bidii unatunza sheria za Mungu siku zote za maisha yako. Unasoma Biblia, yale maagizo unayatunza miaka yako yote. Usipotunza ni mpumbavu, yatakukuta mbele, magumu yatakushika. Hata magumu yanapokuja unapigana nayo yale magumu. Ukisha simama vizuri, magumu yakija unayapinga. Imeandikwa, mpingeni shetani atawakimbia. Magumu mnapinga, magonjwa mnapinga, mauti unaipinga, umaskini mnaupinga, mnapinga. Si unanyamaza kimya? Hamna. Si unavumilia? Mapepo yanapokujia sio kwamba unavumilia, unayapinga. Na Mungu awavike uwezo wa kupinga. Kila mshirika akiokoka anavikwa uwezo wa kupinga. Washirika wote waliokoka wanavikwa uwezo wa kupinga. Mungu awavike uwezo wa kupinga, kupinga shetani, kupinga maovu. Haleluya. Si unakatiwa tamaa? Hapana, hakuna kukata tamaa. Mambo ya kuangalia baada ya kuokoka. Kuokoka ni kugeuka. Ukishaokoka umegeuka, usiende kutamani tena, maana umegeuka. Kuokoka ni kugeuka. Kama unatamani tena, we hujaokoka. Wenye tamaa, watu wenye tamaa, urithi wao ni kwenye ziwa la moto na kiberiti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aliyenipigia leo asubuhi anza, mchungaji, naomba uniombee, mimi nasumbuliwa na uzinzi. Nikasema umeokoka? Kama umeokoka, uzinzi utakusumbua vipi? Aliyeokoka anasumbuliwaje na uzinzi? Anasema unajua, mbona hata Samson alimchukua Delila. Ule unaitwa upumbavu, hata kama alikuwa mtumishi wa Bwana. Umeona hasara yake, hasara iliyomkuta Samson. Mnaiona? Mnaiona hasara ya Samsoni? Samson alikuwa ni mtu mwenye manguvu mengi, anaweza kukamata mbweha 300 peke yake. Uwezo wa Roho Mtakatifu, mbweha 300. Nani anamjua mbweha? Nyosha mkono. Ambaye amemuona mbweha, nyosha mkono. Nyosha mkono. Mbweha umemuona uso kwa uso, nyosha mkono. Mbweha, njoo hapa. Huyu amemuona mbweha. Haleluya. Mpe maiki. Huyu ameonana na mbweha moja kwa moja. Haya, njoo hapa mbele. Ehe. Mbweha ulimuona wapi?
Nimeona porini
Wapi? Poli la wapi?
Shinyanga.
Shinyanga.
Mara nyingi wanatembea wawili, huwa wanatembea wawili wawili.
Shinyanga. Eh? Uliwaona walikuwa wawili.
Ndio.
Aliwaona mbweha moja kwa moja wawili kule Shinyanga. Ah, njoo bado kule Shinyanga. Shinyanga pia kuna mbweha na fisi. Fisi umewaona pia uso kwa uso. Umewaona?
Hapana,
Ehe. Mbweha unaweza kukamata mbweha wangapi? Samson alikamata 300 peke yake. Wewe unaweza kukamata, na kuona kama misuli yako iko imara. Unaweza kukamata wangapi?
asiwezi hata mmoja.
Kwa nini? Je, kambweha kama kadogo kama paka?
Hako naweza ukakamata kwa sababu hakana nguvu wala akawezi kukimbia, naweza kukamata.
Kwa sababu hakana nguvu.
Sasa Samson alikamata mbweha 300, unashindwaje mbweha mmoja? Na unakula sembe kilo 2. Hey, Bwana asifiwe. Samson ambaye alikuwa anakamata mbweha 300, kilichomharibu upumbavu. Sasa mtasema jamani, unasema mpumbavu, hujui ni mtumishi wa Bwana. Ni mtumishi wa Bwana, alifanya kitu cha kipumbavu kwa sababu alikuwa amepewa maelekezo, maonyo. Alipewa maonyo. Maonyo ni hekima inayotoka kwa Mungu. Baada ya kuokoka mnapewa tahadhari. Attention please. Attention please. Mnapewa tahadhari. Utaona kwenye nguzo ya umeme wameandika dangeri. Kwenye nguzo dangeri, danger. Nashangaa watu wamekaa chini ya nguzo ya umeme. He, hamjasoma hapa dangeri? Pameandika dangeri. Hamuelewi maana ya dangeri? Dangeri maana yake hatari. Kutenda dhambi ni hatari. Kufanya dhambi ni hatari. Bwana asifiwe. Mambo ya kuangalia baada ya kuokoka, mambo ya kujihadhari, uvivu wa kuomba, uvivu wa ibada, uvivu kwenye mambo ya Mungu ni dangeri, hatari. Ni hatari kama umeokoka. Hayo ni mambo ya kuangalia kama mnataka muone Bwana. Asa wengi akiona nakaribia kufa, anasema mkanitie mchungaji. Mkanitie mchungaji. Mnitie mchungaji. Ndio anaanza kujieleza. Mchungaji, mimi kweli wakati wa kufa umekaribia, naomba uniombee. Mimi nilikuwa sio mtu mzuri. Kwa kweli, nilikuwa sio mtu mzuri. Kuna mtu mmoja kule Mufindi ana naomba mkanitie mchungaji. Nakaribia kufa. Na ugonjwa huu safari na kufa, naomba mnitie mchungaji aje haraka. Mchungaji akafika pale, anataka kumwombea mshirika. Mshirika akasema, mchungaji, pamoja kwamba nimekuwa na sali kanisa hili la kuokoka, dhambi bado. Kuna chumba hapa nyumbani ambacho haingiaji mtu. Hicho chumba naingia mimi peke yangu. Hicho chumba. Naomba uingie mchungaji kwenye hicho chumba unisaidie, kwa kuwa wewe umeokoka vizuri na nguvu ya Mungu. Kwenye hicho chumba watu waliokufa miaka 10 iliyopita wako kwenye hicho chumba. Naomba mchungaji uingie. Hii ni dhambi yangu ambayo naiungama mbele yako. Nilikuwa na misukule na watu 15 kwenye hicho chumba ambao wamekuwa wanalima mashamba, wanasomba nyanya usiku. Naomba mchungaji uingie, uwaombee warudi kwao. Hata mwenyekiti wa kijiji aliyekufa mwaka juzi yumo kwenye hicho chumba. Naomba uingie umuombee, umfungulie arudi nyumbani akaendelee na kazi ya uwenyekiti. Mchungaji aliposikia alikimbia. Mchungaji, mguu wa mchungaji ulikuwa unafika hapa. Hizo mbio hizo kuingia chumba cha misukule, yule mgonjwa akafariki. Ila habari zikawa zimeshaenea. Unaona? Zikawa kwamba jamani kuna chumba hiki. Unaona? Hicho chumba haingiagi mtu. Anaingia mwenye nyumba yake peke yake. Haya, mgonjwa anakaribia kufa. Watu wengi wanapokaribia kufa huwa wanaona kwamba wajieleze mambo yao. Mungu anataka ujieleze sasa. Sasa, na ukishajieleza ni mwisho. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Je, dhambi mmeziacha? Msiache dhambi zote ili muone Yesu atakachofanya kwenye hili kanisa. Yesu anataka afanye kwenye hili kanisa mambo ya ajabu. Anataka lete mambo ya ajabu. Haleluya. Yesu ana mipango na hili kanisa, anataka afanye mambo ya ajabu, atuongezee maisha, atuongezee baraka. Hey, Bwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Mchungaji alikimbia. Alikimbia. Akasema, hey, amesema mpaka na mwenyekiti aliyekufa mwaka juzi yumo, kumbe alimchukua msukule huyu jamaa, msukule.
Mwenyekiti wa kijiji. Wachawi ni watu wabaya sana. Ndio maana mtu hawezi kuwa mchawi bila kuwa na majini. Wachawi wote wamevaliwa na majini. Mchawi yeyote anavaliwa na majini. Majini mawili, majini 20, majini 50, majini 200. Waganga wa kienyeji wote wana majini, wana mizimu. Huwezi kuwa hivi hivi, haiwezekani. Haiwezekani. Wanayatupa sasa, yale yanakwenda. Dhambi. Dhambi, hamtaacha dhambi kwa kulazimishwa. Unaacha dhambi wewe mwenyewe. Kuna vyakula vingine hamli, si mmevikataa? Mmekataa vyakula vingine. Wahindi wanakula pilipili. Niliona mara nyingine Wahindi wamechukua pilipili kilo moja, pilipili ndefu zile kilo moja, hakuzikatakata, zikaoshwa, akaweka kwenye sufuria, akamenya karoti 3 akaweka, akamenya nyanya 2 akaweka, vitunguu vile akaweka, zikachemka tayari, wakaanza kula mboga. Ninyi pilipili kwa nini hamtumii, hamli kama mboga? Na kuna wanyama wengine hamli, kwa nini hamli? Kwa hivi nyoka kwani sio nyama? Kwa nini hamli nyoka? Nyoka sio nyama? Jamani, nyoka sio nyama? Ni nyama kabisa, nyama. Vyura ni nyama. Hawa vyura hawa hamli, ni kabila lenu, makabila mengine wanakula. Jongoo ni mboga nzuri, sio mchezo. Wanakula makabila mengine. Kwani nyinyi mnapokula senene, wote wanakula senene? Mende, mende, nasikia mende ni watamu, sio mchezo. Mende, mende na kumbi kumbi lao ni hili. Haleluya. Haleluya. Wanaokula kumbi kumbi wanyoshe mkono. Nyosha. Haya. Wanaokula mende kuleni. Yaani ladha yake, nasikia mende ni watamu, wazuri kabisa. Mwaka mwingine katika kusafiri safiri niliingia hoteli moja ya wazungu. Nikaona kwenye orodha ya vyakula pale ameandika hot dogs. Hot dogs. Dogs unaelewa maana yake? Dogs ni nini? Hot dogs. Basi nikaona chakula wame hot dogs. Nikaangalia orodha ya vyakula, nikaangalia. Nikaona kuna watu wanaingia kwenye ile hoteli wanaagiza hot dogs. Ni watu wazito kuliko mimi. Kwa kweli nikasema hapana. Wapi? Kwa mimi hapana. Tena siku nyingine nikaenda hoteli nyingine. Nikaona chakula kile kipo hot dogs. Nikasema hapana. Watu wanaagiza wanakula. Nikaenda hoteli nyingine. Watu wanaagiza hot dogs. Kwa nini sasa watu hao wazito wanaagiza chakula hiki? Na mimi leta hot dogs. Leta. Leta. Nataka hot dogs na mimi. Wakaniletea kwenye sahani. Kilikuwa chakula kizuri kile. Nikasema ongeza. Haleluya. Nikaanza kula hot dogs mara kwa mara. Nikaanza kustarehe. Ukitaka kustarehe unakula hot dogs. Sema hot dogs. Nikaanza kula. Bwana asifiwe. Sasa nilipojaribu kupeleleza wakasema ni jina tu. Kumbe ni jina tu. Wazungu wanampenda mbwa. Wazungu wanapenda mbwa. Penda kucheza naye. Mbwa ni pambo la nyumba. Unapokuwa umejenga nyumba yako nzuri, ukifuga mbwa, mbwa ni pambo. Paka pia ni pambo. Kuna wanyama ambao ni mapambo, mbwa na paka ni mapambo ya nyumba. Lakini sio Wakorea. Wakorea wao wanakula. Mozambiki watu wana vitambi Mozambiki kwa ajili ya mbwa. Matumbo yako hivi kule Mozambiki. Bwana asifiwe. Sasa inaanzia nyinyi mnakataa kula mbwa. Korea kule wanaokula mbwa wanakula waheshimiwa. Nyinyi hamwezi kula. Kule ni vikuku tu nyie. Waheshimiwa ndio wanakula mbwa. Sio ninyi hapa. Hey, unanielewa lakini? Sasa kwa nini hamli mbwa? Kwani mbwa sio chakula? Mbona watu wanakula? Si mmekataa kula?
Kwa ukikataa kitu kukifanya, tamaa haiwezi kuingia ndani yako. Si umekataa? Bwana asifiwe. Umekataa, mimi mbwa sitakula. Bwana asifiwe. Kuna nchi zingine kama Rwanda kule hawapendi kula nyama ya kuku wala mayai hawapendi. Kuna watu hawali mayai. Kuna kabila mayai hawali. Hawali. Na akiliona yai hatamani. Ila ni chips mayai vipi? Hey. Ndio mnataka, ndio mnalala chips mayai. Hata muangalie. Bwana asifiwe. Kuna vyakula unaamua kuacha dhambi, unaamua hii dhambi sitatenda. Sio usianze kuomba unaomba Mungu nisaidie kuiacha dhambi. Mungu hakusaidii kuacha dhambi. Dhambi unaiacha wewe. Unaiacha wewe. Unaamua kuacha dhambi, unakataa. Kuanzia leo sitavuta sigara kwa jina la Yesu. Kuanzia leo sitaki pombe kwa jina la Yesu. Kuanzia leo tamaa mbaya sitaki kwa jina la Yesu. Sasa nataka ili kanisa muone Bwana anachotaka kukifanya kwenye hili kanisa. Kuna mambo ya ajabu Bwana anataka kuyafanya kwenye hili kanisa. Kuna baadhi ya watu watenda dhambi ambao wanakaa katikati ya kanisa, wamefanyika kama kinyesi ambacho kinazuia utendaji wa Roho Mtakatifu. Mwenye dhambi anapokaa katikati ya kanisa ni kinyesi, anakuwa chukizo, anasababisha Roho Mtakatifu asitembee vizuri pale kanisani. Asababisha. Naomba Mungu atusaidie kuondoa vinyesi ndani ya kanisa. Vitoke, waondoke. Kuna watu wengine akisema, mimi nimeamua kuondoka kanisani, nimehama. Yaani nenda, nenda, Mungu akusaidie. Maana najua huyu alikuwa anasumbua. Watu wasumbufu. Wasumbufu wanapoondoka kanisani, yani ni baraka. Nasema haleluya. Maana alikuwa ananisumbua. Mtenda dhambi anapohama kanisani, anapoondoka, nasema ush, Mungu amenitoa mzigo. Ni mzigo. Mnabaki mnawindana, mnawindana, unawinda waliokoka. Mambo ya kuangalia baada ya kuokoka. Nataka Bwana awapange vizuri. Mungu awasaidie kwenye kuendea kwenu. Nataka Mungu awafanikishe. Sema Mungu nifanikishe kwenye mambo yangu. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Kwenye mambo yangu. Akufanikishe. Je, dhambi umeacha? Je, mabaya umeacha? Umeacha? Kwa mfano nyinyi wasichana, ukiona kijana aliyeokoka na sali naye anakuandikia message ya mapenzi, haraka unakuja kuleta kwa mchungaji kwamba mchungaji, angalia message ya mapenzi ameandika kijana fulani. Kama usipoleta, we ni kahaba, we ni mtu mbaya. Kwani unapokea message mbaya? Kwa nini? Kwa nini unapokea? Akikuandikia message ya mapenzi, halo, unaitwa fulani fulani, mimi nakupenda sana, unaleta kwa mchungaji. Wako wasichana ambao wanaandikiwa message za mapenzi na vijana wa makanisani na wanabaki nazo kwenye simu zao, hawataiona mbingu. Hawataiona mbingu. Mnajidanganya, hamtaenda mbinguni ng'o. Nawaambia hamtaenda, hamwezi kwenda, hamwezi kwenda, hamtaenda kabisa. Nani amekudanganya? Nani anakudanganya? Ni message chafu, message ya mapenzi, message za ukahaba chafu. Ulete kwa mchungaji. Akikuandikia mtu yeyote, kama umeokoka, nasema kama umeokoka, akikuandikia mtu message ya mapenzi uje kuileta. Kama hujaleta, hujaokoka. Hujaokoka. Hivi nakwambia, hujaokoka. Hujaokoka. Na nakushauri kama uko hivi, tafuta kanisa lingine. Hapa sio kwako. Hapa ni mahali pa waliookoka, wanaokataa kutenda mabaya. Kabisa nawaambia. Nawaambia. Kabisa nawaambia. Hey, tumeamua kupambana. Tunapambana na tutapambana mpaka kieleweke. Tutapambana. Haleluya. Nani ameamua kupambana nimwombee? Nyosha mkono hivi. Aliamua kupambana.
Nyosha mkono. Hey! Nyosha mkono. Tamaa mbaya. Unashangaa mwanamke anatamani mwanaume wa mwenzake, ana mume wake, tena tamani mwanamume wa mwenzake. Tamaa ya mavazi, tamaa ya vyakula, tamaa ya mapambo inakusumbua, unasumbuliwa. Unatamani uvae nguo mbaya inaonyesha maungo yako, kwa unatamani kuvaa nguo mbaya. Ile tamaa unaongozwa na pepo. Wanaovaa mavazi ya kuaibisha wote wanaongozwa na mapepo, hawaongozwi na Roho Mtakatifu, hapana. Hey, watu wa Mungu, simama juu sasa. Mambo ya kuangalia baada ya kuokoka. Nataka haya mambo umeyashike. Mambo ya kuangalia baada ya kuokoka. Kama umeokoka kweli. Je, umeokoka kweli? Je, umeokoka? Je, umeokoka kweli? Umeokoka kweli? Je, ni kweli mmeokoka? Kuokoka ni kugeuka. Kuokoka ni kuishi maisha matakatifu. Kuokoka ni kuacha dhambi. Kuokoka ni kumwacha shetani. Kuokoka ni kuacha mabaya. Ndio kuokoka. Kuokoka. Na unaokoka duniani hapa hapa. Mabaya unayaacha. Je, mabaya umeacha? Hasira unaiacha. Hasira unaiacha na ikome toka leo. Kama una hasira leo na kwenda kuombea wenye hasira, hasira ikome kwa jina la Yesu. Sema hasira ikome kwa jina la Yesu. Hasira ikome. Hebu komesha, komesha hasira ikome. Hasira ikae kwa wapumbavu. Hasira ikae kwa wapumbavu. Hasira ikae kwa wapumbavu. Sema hasira ikae kwa wapumbavu. Sema tena. Sema tena. Wengine hawasemi. Anasema, Mungu wangu, ikae kwa wapumbavu. Anaionea huruma. Sema hasira ikae kwa wapumbavu. Unapiga mke, kutukana mke, unafinya masikio. Ndio maana sikio lake la kulia limekuwa refu, unalifinya mara kwa mara. Hebu angalia mwenzio sikio lake hapo la kulia, hebu muangalie. Mama mchungaji usiangalie wewe uko. Hey, mama mchungaji yeye masikio huko huko huko. Nimeona mama mchungaji ameshika hivi. Hapana, sio wewe. Wewe umeishi maisha mazuri huko huko. Hata iko. Hey, angalia hapo. Hapo katikati hapo. Angalia. Hapo katikati. Hapo hapo. Angalia. Sikio la kulia hilo. Kuna usalama hapo? Hey. Hasira ikae, ibaki kwa wapumbavu. Aliyeokoka, siwezi kupiga mke, mimi nimeokoka. Wanawake, usipige mume wako. Kuna wanawake hapa wenye nguvu nyingi, kidogo tu pa kwa mume wake. Wapo. Ambia shh. Unaona mume wake ananyamaza mara moja. Nilikuwa nataka niulizie, si kama kuna kuwa na chakula. Shh. Anamfanyia hivyo mume wake. Jamani mpo hapa. Na akifanyiwa anyamaza kimya. Na anaambiwa sasa hivi nenda kulala. Unaona mwanaume anaondoka. Haya, asante basi. Utanikumbuka tu muda ukifika. Huyo hajaokoka. Bwana Mungu, tutakuwa na dakika chache kama dakika 20 tuliombe kanisa letu. Wazinzi watoke. Vijana wazinzi, nasema hivi, wazinzi tafuta kanisa lingine. Nasema tafuta kanisa lingine. Hapa hapana. Hapa hapana. Nasema hapa hapana. Vijana wazinzi, andika message za ovyo, toka. Tukimaliza kwanza, kabla tujamaliza ibada, wewe umeshaenda. Wewe umeshaenda. Uwe umeshaenda. Ibada hatujamaliza. Wazinzi wameshaenda. Siwataki. Maana tukiliacha kanisa mikononi mwa wazinzi tumekufa. Ni kweli sio kweli jamani?
Wanatuua. Wazinzi watatuua. Wazinzi tukiwaacha makanisani watatuua. Wanatubu, wanarudia tena. Wanatubu, wanarudia tena. Wanatubu. Hey, waende mahali pengine kabisa. Sema, ina maana mchungaji huna huruma. Huruma ya namna gani kwa wazinzi? Umeona hasara iliyompata Samson mtumishi wa Bwana. Umeiona hasara aliyopata, hasara kubwa. Alikufa kabla ya wakati wake. Wakatoboa macho. Wazinzi wanatoboa macho. Zinaa inatoboa macho. Ukahaba unatoboa macho. Unatoboa macho. Unatoboa macho kabisa. Yaani unatoboa macho, hata pesa haiwezi kukusanyika. Malaya hawezi akakusanya pesa. Mwanaume kahaba, pesa haikusanyiki. Macho yanatobolewa, inakwenda kwa makahaba. Wale makahaba ni chuma ulete. Malaya wote ni chuma ulete. Makahaba ni chuma ulete. Sema makahaba ni chuma ulete. Sema tena. Tunawashauri vijana waoe. Oa mke wako, fanya kazi pamoja na mke wako, oa. Basi pesa inatulia, tunaona sasa mnafanya maendeleo. Haleluya. Baada ya kusema haya machache, tutakwenda kuomba, tutakwenda kuliombea kanisa hili. Kama unaona unasumbuliwa na hasira, utakuja hapa mbele niweke mkono yako, hasira itoke. Hii hasira ni nini? Kidogo tu tayari imepanda, kidogo tu imepanda. Ni kitu gani? Njoo niweke mkono yako hapa. Kuanzia leo itakoma, utakuwa mpole. Tutakwenda kuingia kwenye maombi. Tuliombee kanisa kwamba Mungu atusaidie kanisa letu. Mambo ya kuangalia. Ujumbe tule wa mambo ya kuwa uangalifu baada ya kuokoka, mambo ya kuangalia. Mwambie Mungu, naomba nisaidie. Tutakwenda kuomba hapa. Kama na jambo unashangaa na kushinda, utakuja hapa mbele. Tumuombe Bwana sasa kwenye mambo ya kuangalia. Baba yetu uliye mbinguni, Bwana, pokea sifa. Jina lako Baba la ajabu,